Umeomba miaka 7 haujasaidika lolote. Umeomba miaka sijui ngapi haujasaidika lolote. Toka kwa hayo madhabahu, hayatakusaidia. Hata kama ni hapa, hata kama ni hapa EIS, njoo uombe na kupatia miezi 3, miezi 3. Njoo uombe hapa, miezi 3 ikiisha haujasaidika lolote, uko allowed kwa kwenda kutafuta madhabahu mengine, na ninakuhakikishia kwamba ukija hapa utasaidika, utapenya na utapona na utafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Niko hapa kwa mtandao kwa ajili ya kukwambia ukweli wa Mungu, kwamba Mungu hapa mahali anatetea watu, anaponya watu, anapigania watu. Naomba Mungu akupiganie magonjwa yako yakuachilie. Naomba Mungu akupiganie madhabahu uliyofungwa ndani ya kuachilie. Naomba Mungu akupiganie ndoa yako ikarudi kuwa nzuri. Naomba Mungu akupiganie mambo ya kwako yakuwe sawa. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia Mungu akupiganie, mume wako akupende, mke wako akupende, watoto wako. Ulinyang'anywa watoto kiulimwengu, kiulimwengu wa giza ulinyang'anywa watoto, watoto uliozaa kwa tumbo lako, watoto wamekuchukia, hata 200 huwezi ukatumiwa, na wewe ni mzazi. Hiyo roho niko hapa kwa ajili ya kuiambia ishindwe na ilegee kwa familia yako, kwa watoto wako. Niko hapa kwa ajili ya kukwambia kwamba ulianza vizuri ndoa, wewe na mume wako, imefika mahali sasa ni mbwa na kondoo, mumechukiana kabisa. Hiyo si kawaida. Mambo fulani waliyafanya wanadamu, wanadamu hufanya mambo, majirani hufanya mambo, maadui hufanya mambo, wanafanya mambo ku make sure kwamba ya kwako yameharibika. Walikuharibia ndoa, walikuharibia mke, walikuharibia mume. Niko hapa kwa ajili ya ku make sure kwamba mambo yako yako sawa. Njoo, ama namba yangu ya simu iko hapa kwa WhatsApp. Chukua hiyo namba, usiogope. Ni text WhatsApp, ni text niandikie shida yako, niandikie shida yako. Kuna watu wananiandikia shida zao wakiwa Busia, kuna watu wananiandikia shida zao wakiwa Malindi, watu wanapiga hii simu wakiwa Mtwapa, watu wanapiga hii simu wakiwa Kwale, kuna wengine kule Kirinyaga. Mungu awabariki sana. Wanaopiga simu wakiwa Nakuru, Eldoret, Mungu awabariki sana. Kuna simu napokea, lakini wewe ambaye uko hapa tunapatana, naomba Mungu akushike mkono ukajue kwamba Mungu anasaidia watu, Mungu anatetea watu. Chukua hiyo simu utumie, tumia hiyo simu. Mimi niko hapa kukufungua, nitakufungua. Mapepo nitayaondoa kwa nyumba yako, mapepo nitaondoa kwako, haitakukula, haitakutesa. Mapepo inayotesa watoto wako, mapepo inayofanya unaota vitu ambavyo havifai, mapepo inayofanya mgogoro wa kila siku, kugombana, mapepo inayofanya umeshikwa kiuchawi, kiuchawi ameshika mambo yako mpaka uwezi ukaandikwa kazi. Umetembea na dokumenti zako, umetembea na marisiti na mabahasha, makaratasi, umetembea hata kama umesoma, uko na diploma, uko na master, hiyo haijalishi. Wakitaka kuroga wanakuroga tu, lakini tukiwa na huyu Mungu ambaye ni Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, kupitia kwa EIS Church hapa madhabahuni, utafunguliwa kama wengine, utapona kama wengine.